بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika almabadi alfiqhiyya na tuko katika sunanus salah, sunna za swala. Manake hizi sunna ni kuna zile za kaifia, manake kaifia vile namna mtu kimaumbile atakiwa hivi. Kisha kuna ainia. Ainia manake ni za kimaana, manake za kuzungumza kama hizo tasbih na vitu vinginevyo. Anasema sunanu salati qabla ad-dukhuli fiha. Kwanza kuna sunna za swala ambazo kabla ya kuingia katika hiyo swala yenyewe. Ni zipi? Ziko nne. Al-adhan ni adhana. Na adhana wanasema hii adhana ni shi'aru din, ni katika nembo, min shi'ari din, ni katika nembo za dini. Ndo hapa adhana ikitolewa watu wanajua kama bana nani Waislamu wanaishi mji huo. Hata katika taarifu ya maana nini Darul Islam, mji wa Kiislamu, lazima adhana inasikikana. Kwa al-adhanu lis-salawati al-khamsi, adhana kwa ajili ya sala tano, fi safar wal hadar, ni mamoja safarini, katika safari, au wal hadar, katika mji, mtu hajasafiri. Baada dukhuli alwaqt, lakini inakuwa baada ya kuingia kwa wakati, lazima wakati ushaingia. Illa fi subhi, isipokuwa katika swala ya asubuhi. Fa innahu yusannu lahu, kwa sababu hakika hiyo swala ya asubuhi inasuniwa katika swala hiyo adhanani, adhana mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo adhana mbili, min nisfi al-layl, inakuwa nusu ya usiku. Kwa ina maana nusu ya usiku kiingia tu ruhusa kuadhini adhana ngapi? Ya kwanza haina shida. Adhana ya kwanza haina wakati ya maalum, wakati wake ni kuwa usiku tushakuwa katikati, muntasafu al-layl, maana yake ushaingia usiku katikati, basi waruhusiwa. Kwa hiyo mzee Sholo hapo anaweza kuadhini saa 7, unaweza kupumzika, ukaadhini saa 8, saa 9, muda wote haina shida. Lakini iliyo bora zaidi, bora ile adhana ya kwanza na ya pili si pishane sana, kama nusu saa inakuwa ni bora zaidi. Lakini mfano mtu akiadhini saa 10 kamili sawa, saa 9 sawa, kama wale wanaadhini saa 10 kasoro hao haina shida, saa 9 dakika 45 hakuna shida. Wathanihima, na ile ya pili yake, lakini ile ya pili baada tului alfajr, baada ya kuchomeza alfajiri ya kweli. Ile ya pili lazima uiadhini katika wakati, baada ya ile alfajiri, alfajiri sadiq ishachomoza ndo uadhini. Usiadhini nje ya wakati, adhini ndani ya wakati. Adhana ya pili. Ya pili, aliqamatu muttasilatan bisalati, iqama ambayo imefungamana na sala. Ile iqama manake ikimiwe na swala tayari tunataka kuswali, sio inakimiwa nini ile iqama inakimiwa swala kisha baadaye tunakaa hatuswali. La, kama imamu hajafika tusubiri, sio tunakimu kisha ati imamu yuko wapi? A, kimu ushamuona imamu. Namba tatu, asiwaku, kupiga mswaki. Wa huwa sunnatun fi kulli waqtin, na hii ni sunna katika kila wakati, illa ba'da zawal lisai, isipokuwa baada ya zawal, baada ya jua kupondoka kuelekea upande wa magharibi, lisaimi, kwa yule aliyefunga. Lakini hii ni madhhabi ya Kishafi, wao wanaona hivyo. Madhhabi nyingine wanasema haina shida, hata mtu aliyefunga muda wote anapiga mswaki. Wao wanasema aliyefunga anaruhusiwa kupiga mswaki kuanzia asubuhi mpaka wapi? Kabla zawali, kabla jua halijapondoka. Likipondoka jua likienda upande huku, likitoka katikati ya istiwa, katikati ya dunia, wasema huruhusiwi tena. Kwa nini wasema? Kwa sababu ukipiga mswaki unaondosha ile harufu ya kinywa ambayo ndio nini?
Ni alama katika alama za saum, na jambo lolote ambalo linaondosha alama katika alama za ibada, wao wanasema usiliondoe. Ndio maana kadhalika ile tanshif al-a'dha ba'da al-wudu, yani kuvikausha viungo baada ya udhu, pia wanasema usifanye, kwa sababu ondosha ile athari ya ibada. Kwa athari ya ibada iache. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile harufu ambayo inatoa katika kinywa cha yule mfungaji, basi ni mzuri harufu yake, ni atyab min rihati almiski, ni mzuri zaidi kuliko nini? Kuliko riha, harufu ya miski. Lakini katika madhhabi nyingine wamekhalifu, wanasema la, muda wote unapiga mswaki. Ya nne, ittikhadhu sutrati, kujifanyia sitara. Usiswali tu sehemu open, hata kama msikitini ukaswali sehemu open hutakikaniwi. Hili katika madhhabi ya Kishafi, bali jumhuri ulama anaona ni sunnatu muakkadatu, sunna yenye kuogotezwa. Kadhalika ndio msimamo wa Sheikh Al-Albani, msimamo wa Sheikh Ibn Baz, wanaona ni sunnatu muakkadatu, lakini Sheikh Al-Albani anaona ni wajiba, sutra ni lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la tusallu, musiswalini illa ila sutrati, isipokuwa muielekee sutra. Sutra nini? Usiswali sehemu ambayo ni tupu, uswali nyuma ya nguzo, swali katika ukuta, swali juu mbele ya meza, swali katika membar, chukua kiti eka uswali, lakini usiswali sehemu ambayo ni tupu, kwa sababu ukiswali sehemu ya tupu, yani mashetani wapita, mtu mwanadamu anataka kupita akatisha sala yako, yani huna raha, huna khushu. Si lazima, lakini ni sunna. Ehe, lakini sunna yenye kugotezwa, fanya. Bali wanachuoni wengine wanawajibisha ili kujitoa katika makosa, basi wewe fanya nini? Ne basi swali katika sutra. Kwani kuna ubaya gani? Kwani yani walipa shilingi ngapi kuswali katika sutra? Milioni 5. Si bure tu. Swali nyuma ya ukuta au nyuma ya nguzo au nyuma ya mlango au weka kitu mbele. Imefahamika? Ili usiwaudhi wale ambao watakao kufanya mururu, wataka kupita. Anasema angalia faida ya kufanya sutra, liman'i mururi ahadin, kumzuia yule atakayepita yoyote, baina yadaihi, mbele yake amzuie. Na hii katika madhhabi ya Shafi'ia ni sunnatun muakkadatun, kadhalika na jumhurul ulama, lakini baadhi ya wanachuoni wanaona ni lazima, ni wajiba. Jambo jingine, sunanu salati, sunna za sala baada dukhuli fiha, baada ya mtu ameshaingia mule ndani ya swala. Nauani ziko aina mbili, kuna abadun na wahayatun. Hizi ambazo wao madhhabi ya Kishafi wanaziita abadu sala ndio zile ambazo zinaitwa katika madhhabi ya Hanabila nini? Wajibat, ni vitu wa wajibu. Na hizi hayat katika madhhabi ya Hanabila ndio zile nini? Sunanu sala. Anasema abadu sala sab'atun, ni saba. Man taraka shay'an minha, yoyote atakayeacha kitu chochote katika hizo, yasjudu lisahwi, atasujudu kwa ajili ya sujudu sahwi. Wa hiya nazo, na maana ukiziacha hizo utakiwa sujudu sahwi. Nayo ya kwanza aljulusu alawwal, kile kikao cha mwanzo cha nini? Atashahud alawwal, kile kikao chake kile. Kadhalika watashahudu fihi, na kukaa ile tashahud. Kwa tashahud ambao watu wanaita tahiyatu ya mwanzo na kile kikao chake, vote ni nini? Ni baadhi sala, ambazo katika madhhabi ya Hanabila inaita wajibat. Jambo la tatu, wassalatu ala nabii fihi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini? Katika hiyo tahiyatu ya mwanzo ni abadu sala. Kadhalika as-salatu ala ali nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwasalia watu wa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tashahhudi al-akhir, katika ile tahiyatu ya mwisho. Kwa ina maana tahiyatu ya mwisho kuwasalia jamaa zake Mtume nini? Abadu sala. Ukiacha ina maana ushafanya nini? Watakiwa usujudu. Kadhalika alqunutu fi salati subhi, kuleta kunuti katika sala asubuhi. Hii ni madhhabi ya Kishafi, lakini madhhabi nyingine wamekhalif kama Hanabila, wanaona ni kuleta kunuti ni bid'a, lakini wao Mashafi kadhalika na Malikia wanaleta kunuti, isipokuwa Mashafi wao wanaleta kunuti baada ya nini? Baada ya rukuu. Wale Malikia wanaleta kunuti kabla ya rukuu. Lakini madhhabi nyingine wanaona kunuti ni bid'a, Jambo ambalo halijathibiti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ile ma zala an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqnutu hatta faraqa ad-dunya, sawa. Ma zala an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi subhi, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika asubuhi yaqnutu, anaita kunuti, hatta faraka ad-dunya, mpaka alipoondoka duniani. Hadithi ile wanachuoni wanasema ni dhaifun, ambayo amepokea Imam Tirmidhi. Anasema kadhalika wa fil witri fi nisfi al-akhir, kadhalika kuleta kunuti katika witri ile nusu ya mwisho min shahri Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Kwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i, ukiswali witri katika sehemu nyingineyo isiyokuwa Ramadhani hutakiwi ulete nini? Kunuti. Kunuti utaleta nini? Kumi la mwisho, kumi la mwisho ile 15 ya mwisho ile, maana yake kuanzia tarehe 16, 16 pale, kuanzia tarehe 16 katika mwezi wa Ramadhani ndio unaanza kufanya nini? Kuleta kunuti. Lakini madhhabi ya al-Ahnaf wanaona kunuti unaanza mwanzo wa saa Ramadhani unaanza kunuti, na madhhabi nyingine wanaona kuwa kunuti unaleta muda wote ukiswali witr. Kwa ni masuala ya khilafia. Jambo la sita, alqiyamu lilqunut, kusimama kwa ajili ya kile kisimamo kwa ajili ya kunut, pia ni abadhu sala. Jambo jingine la saba, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, fihi katika nini? Ai fil qunut, katika kunuti pia ni baadhi sala. Na maana mwisho wa kunuti useme Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, mwisho wa kunuti. Kadhalika una sujudu sahwi. Sujudu sahwi huwa sajidatani, hii nayo ni sijida mbili, baada tashahudi, lakini inakuja baada ya tahiyatu, wa qabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'i inavyosema. Kwa sujudu sahwi wanazisujudu wakati gani? Sujudu sahwi zote wanazisujudu qabla salam, kinyume na madhhabi ya Hanabila, wao wanasujudu sahwi kabla salam na baada ya salamu pia. Kwa ina maana unatoa salamu ngapi? Ukizidisha katika madhhabi ya Hanabila, ukizidisha kitu katika swala unasujudu wakati gani? Baada ya salamu. Kwa ina maana imamu anatoa salamu ngapi? Salamu mbili. Kwa jambo hili ukilifanya nyumbani, watu utafanya nini? Utatia yani tashwishi, watu wataanza kushangaa, watu watapiga fujo. Kwa masuala ya kifiqhi haya yasigombanishe watu, ambayo yanafaa ndani yake kauli mbili. Basi bora watu wasujudu wakati gani? Kabla salam. Ndio madhhabi ya Shafi'i ambayo hii imeenea katika miji yetu hii ya yani Sharqi Afrika, yani Afrika Mashariki imeenea katika miji hii. Kwa hiyo ina maana tuende na madhhabi hii, haina shida. Kwa ina maana imamu akisahau bora sujudu tu wakati gani? Kabla salam. Ndio madhhabi ya Shafi'i na ndio rahisi, ndio ashal ala talib alilm na adbat, ndio rahisi zaidi na ndio yenye kudhibitika zaidi kwa mwanafunzi jambo hili. Asbabu sujudi sahwi, sababu za kusujudu sujudu sahwi. La kwanza kabisa, tarku ba'dhin, ni kuacha baadhi, min ab'adhi sala. Kwa ukiziacha hizi ab'adhi sala tulizozitaja saba, itabidi usujudu sujudu sahwi. Tena kabla sijaendelea, sujudu sahwi katika madhhabi ya Shafiia si lazima, nini? Ni sunna, basi ni sunna tu. Ama madhhabi ya Hanabila wao wanaona kuwa nini? Ni wajiba, ni lazima. Naam. Jambo la pili, fi'lu shay'in, kufanya kitu ambacho sahwan, ukikifanya kwa kusahau kitu hicho, yubtil amdahu as-salata, kitabatilisha kwa makusudi kitu hicho mtu akikifanya swala yake. Kufanya kitu ambacho kwa kusahau, lakini kitu hicho kinabatilisha kwa kukusudia swala. Ama ukifanya kwa kusahau hakina shida. Mfano kalkalami alqalil, maneno machache. Maneno machache ukifanya kwa kukusudia yanabatilisha swala, lakini kwa kusahau haina shida. Ndio hapa akasema kalkalami alqalili sahwa, kuzungumza maneno machache kwa kusahau, huyo atasujudu sujudu sahwi. Jambo la tatu, ashakku, mtu kuwa na shaka fi rakaat, katika zile rukuu, mimi hii ni rakaa ya tatu au ya pili. Falau shakka fi adadi rakaat, lau kama mtu atatilia mashaka katika idadi ya za rakaa, ameswali rakaa ngapi, hii ya nne au ni ya tatu, allati ambazo sallaha, alizoziswali, bana ala alyaqin, atajengea nini? Yaqini. Yaqini nini? Yaqini kujengea yaqini ile Ala al-aqal, chini yake. Maanake nimeswali nne au tatu, yakini itakuwa ni ipi? Umeswali tatu, utarudi chini, ambayo ni nini? Ni dhanna ambayo dhana ile ambayo si nini, si arjah, haina nguvu. Kwa atasema ni tatu. Watammama salata, na atatimiza sala. Wasajada lisahwi, kisha atasujudu sujudu sahwi. Jambo la nne, naqlu ruknin, kuigurisha nguzo, maanake kuiondosha nguzo, qauliyin, ya kauli, mfano suratul Fatiha, ghairi mubtilin, ambayo haibatilishi, fi ghairi mahali, ukileta sehemu ambayo si ya kwake ukaisoma haibatilishi swala. Mfano kaiadati al-Fatihati, mtu kurejea suratul Fatiha fi rukuu, katika rukuu baada ya kuleta dhikri asoma suratul Fatiha, hii haibatilishi swala, lakini atakiwa asujudu sujudu sawi, au sujudi, au katika sujudi anasoma suratul Fatiha, au aljulus, au katika kikao ameketi amekaa, mfano katika tashahudi analeta, au sijida ile baina sajidataini analeta suratul Fatiha anasoma, haibatilishi swala. Naam taban, lakini atakiwa mtu asujudu qabla salam as-sajdatan, sijida mbili ambazo ni sujudu sahwi. Hapo tumemaliza maelezo mafupi mafupi kwa sababu hatutaki kitabu kirefuke. Hayatu salati, yani hayati sala ni kama hay'a, manake ni umbile la swala. Kwa hiyo tunaweza tukasema yani kama ni zile sunna ni zake, sunna za swala. Kathiratun minha, ni nyingi miongoni mwa hizo, kathiratun ni nyingi, minha miongoni mwa hizo, kwanza rafu yadaini, kunyanyua mikono miwili, muqabila almankibaini, kuelekea upande usawa wa mabega mawili hivi, yani Allahu akbar, usawa wa mabega, kunyanyua mikono. Inda takbirati alihram, mtu anapoleta takbira ya kuhirimia pale atakiwa nyanyue, ya kwanza hiyo. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu atakiwa nyanyue. Wataka kurukuu pale, Allahu akbar, nyanyua mikono rukuu. Wa inda raf'i minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka katika hiyo rukuu, samia Allahu liman hamida. Wa inda alqiyami, hii ni madhhabi ya Kishafi, lakini wengine hawaoni hivi. Wa inda alqiyami, na wakati mtu anaposimama, min at-tashahhud al-awwal, kutoka katika tashahudi ya kwanza, tahiyatu wa mwanzo ukimaliza, ukija juu leta mikono, Allahu akbar, ni sunna. Na hili amelitia Imam an-Nawawi katika madhhabi ya Kishafi, lakini asli ilikuwa wanaona ni sehemu tatu. Na hii kuleta mikono katika takbiratul ihram biittifaqi almadhahib alarba'a, wanachuoni wote madhhabi manne wanakubaliana, lakini hizi sehemu nyingine wengine wana khalifu, wanapinga. Kwa hiyo ndio madhhabi ya Kishafi. Jambo la pili, wad'u al-yadi al-yumna, kuweka mkono wa kulia, fawqa al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, tahta sadri, chini ya kifua. Kwa hiyo jambo linakuwa chini ya kifua. Kivipi? Ukifunga mikono, mkono wa kushoto utatangulia, kisha kulia, chini ya kifua, si juu ya kifua. Madhehebu yetu ya Kishafi sisi tunafunga chini ya kifua na juu ya kitovu, manake juu ya kitovu na chini ya kifua, hapa katika ile tumbo, sehemu hii yoyote ukifunga ni jaiz, inafaa, haina shida, wala hakuna lazima kufunga kwenye kifua, wala hakuna ubora kufunga kwenye kifua, kwa sababu hadithi zote zilizokuja za kwenye kifua zina ilal, wamezitia dosari wanachuoni. Fahamika. Kwa hiyo popote atakapofunga mtu, akifunga juu ya kifua sawa, akifunga katika tumbo sawa, hakuna tashdidi katika jambo hilo, imeeleweka, wala hakuna ubora wote. Bali wanachuoni wanaona kufunga juu ya kifua wanahesabika kwa vidole, yani afradul ulama, ni wanachuoni wachache sana. Nambari tatu, dua uliftitah, dua ya kufungulia swala ni sunna. Nambari nne, at-ta'awudh, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla kusoma Qur'an ni sunna. Jambo la tano, qira'atu surati, kusoma sura nyingine baada al-Fatiha, baada ya sura al-Fatiha. Kwa ina maana ile sura nyingine mtu anaosoma baada ya sura al-Fatiha sio lazima, bali ni sunna. Kwa hiyo au anakusudia maana yake li ghairi maamum, kwa yule asiyekuwa maamuma, yasma'u, ambaye yeye yasma'u, atasikiliza qira'ata imamihi, kisomo cha imamu wake, hatasoma baada ya kusoma sura al-Fatiha, yeye hasomi sura nyingine, atasikiliza kisomo cha imamu wake. Hii ndio sunna. Nambari sita, aljahru fi mawdhihi, kudhihirisha katika sehemu za kudhihirisha katika ile swala, kama salatu maghribi raka mbili wadhihirisha za mwanzo, Salatul isha raka mbili za mwanzo unadhihirisha. Wal israru, na kuficha, kusoma kisiri, fi mawdhihi, katika sehemu zake. Nambari 7, takbiratu raf'i, takbira za kunyanyuka, Allahu akbar, unanyanyuka juu. Wal khafdhi, na takbira za kunini, inama chini, kuinama chini, unaleta Allahu akbar. Kwa lugha moja zinaitwa takbira gani hizi? Takbirat intiqalat, takbira za kuguragura. Jambo la tisa, at-ta'min. Afwan, jambo la nane, at-tasbihu, kuleta tasbih fi rukuu, katika rukuu. Tasbih fi rukuu, katika rukuu unasema tasbih, tasbih gani? Subhana rabbiyal azim. Na katika wasujud unasema subhana rabbiyal ala. Jambo la tisa, at-ta'min, kusema amin ni sunna. Jambo la kumi, qaul, kusema qauli samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah yule mwenye kumhimidi, au amemwitikia Allah yule mwenye kumhimidi yeye. Rabbana walakal hamd, e Mola wetu mlezi, wewe sifa njema zote ni stahiki yako. Hili fil i'tidali, katika kulingana sawa pale samia Allahu liman hamida mtu anasema. Na hili katika madhhabi yetu ya Kishafi unasema kwa lilkulli, kwa wote, lilimami, kwa imamu, wal ma'mum, na nani maamuma kadhalika, na nani wal munfarid, mtu anaswali peke yake. Wote wanasema nini? Wanasema samia Allahu liman hamida, wote watatu. Jambo la 11, aliftirash, kukaa kitako hichi cha iftirash, kikao cha iftirash, fi jamii aljalasat, katika vikao vyake vyote. Aliftirash inajulikana, yani kuukalia mguu wa kushoto na mguu wa kulia kuunyanyua. Kwa hiyo katika madhhabi yetu ya Kishafi vikao vyote unavyojua wewe unakaa hivi, unakaa hivyo. Swala ya rakaa mbili unakaa, isipokuwa yani afwan, yani anakusudia vikao vyote katika tahiyatu ya kwanza, kadhalika katika vile jilsa gani zile jilsa, nani jilsatu alistirah, vikao vya kustarehe unakaa hiyo. Kadhalika jilsa gani, jilsatu baina sajidatayn, jilsa baina sijida mbili unakaa kikao hicho, anachokusudia katika vikao vyote. Nambari 11, at-tawarruku, kukaa tawarruk fil jilsati al-akhirati, katika kikao cha mwisho. Kikao cha mwisho swala yoyote, swala yoyote katika madhhabi ya Imam Shafi, kikao cha mwisho nakaa tawarruk. Kila swala ambayo ina tashahudi ya mwisho, maana salamu baada yake hapo unakaa nini? Tawarruk. Tawarruk ni ipi? Maana yake kukalia kalio moja, kisha mguu wa kushoto kupitisha katika mguu wa kulia chini ya saq, mvungu wa mguu wa kulia. Vikao vote, yani swala yote ambayo ina mwisho wake hata kama raka mbili, wanasema unakaa kikao hichi. Lakini katika madhhabi ya Imam Ahmad, Hanabila wanaona wao swala yenye raka mbili unakaa kikao gani? Aliftirash. Salatul fajr unakaa iftirash, salatul eid iftirash, nini witri iftirash. Madhhabi ya Imam Shafi wanaona we muda wa kuwa hiyo tashahudi hiyo ina salamu ndio mwisho wa swala, unakaa nini? Tawarruk. Alfajiri unakaa tawarruk, witri unakaa tawarruk, Eid unakaa tawarruk. Wanaona hivyo. Kwa kumalizia, kadhalika wad'u al-yadaini, kuweka mikono miwili ala al-fakhdhaini, juu ya mapaja mawili, fi tashahudi, katika tahiyati. Wa bastu al-yusra, na atakiwa ule mkono wa kushoto au kunjue, manake ukunjue kama hivi katika paja pale ukunjue. Wa qabdu al-yumna, ama mkono wa kulia au fumbate au funge, ndo qabdu, au funge mkono wa kulia, illa almusabbiha, isipokuwa musabbiha akikunjue. Musabbiha ni hii kidole cha shahada hichi, Waswahili wanaita hivyo, ambayo ni sababa au sabaha, hichi anakikunjua. Ina maana hivi vilivyobakia alwusta na khinsar na binsar na alibaham, hizo unazifanya nini? Unazikunja, unakunja hii alibahamu inakuja kukaa juu ya nini? Ya vitatu, vidole vitatu hivi. Hii aina ya kwanza hii inakuwa kama nambari 60. Aina ya pili, ile dole la gumba alibahamu unalitia katika nini? Rahatul kaffi, katika hili tumbo la kiganja unakitia, kisha kinafumbatwa na vidole vitatu. Hii ni aina pia. Aina nyingine ni kuifanya kama nambari 60 nyingine, nambari 60 nyingine maana yake alibaham na hii alwusta vinashikana, ncha zake zinashikana, kisha hii sabaha ina ndio inaashiria. Hii pia ni aina. Kisha jambo la mwisho, at-taslimatu thaniya, at-taslimatu thaniyatu, ama ikiandikwa thaniyati makosa uchapishaji. Salamu ya mwisho, salamu ile ya pili ni sunna katika madhhabi ya Imam Shafi, ni sunna. Kwa Kwa hiyo salamu ya pili ni sunna wala si wajiba. Ama katika madhhabi ya Hanabila wanasema salamu mbili zote ni wajiba, ataslimatani wajibatani, wanaona hivyo. Umefahamika? Kinyume na madhhabi ya Shafi'i. Kwa kumalizia, fi ma tukhalifu almar'atu, katika yale mambo ambayo anayakhalifu mwanamke, arrajula, anamkhalifu mwanamme fi salati, katika swala. Kuna baadhi ya mambo mwanamke anaenda kinyume na nani? Mwanamme katika swala, anaenda naye kinyume. Kuna baadhi ya mambo anatofautiana nayo mwanamke, anamkhalifu mwanamme katika swala. Hiyo ndio madhhabi ya Imamu Shafi'i, lakini madhhabi nyingine wanaona kuwa humkhalifu ni sawa tu, na swali mwanamme kama mwanamke vile vile. Anasema tukhalifu almar'atu ar-rajula, anakwenda naye kinyume mwanamke mwanamme, fi arba'ati mawadhi', katika sehemu ngapi? Katika sehemu nne. Katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, yubaidu ar-rajulu, mwanamme yeye yubaid, anajiweka mbali, an mirfaqaihi, kutokana na mirfaqi yake miwili, mirfaq zake mbili anajiweka mbali. Maanake hizi mirfaq ni hivi visugudi vya mikono, anaviweka mbali katika kusujudu. Wayarfa'u batnahu, kisha analinyanyua tumbo lake, tumbo lake analinyanyua, an fakhdhaihi, kutoka katika mapaja yake mawili, mapaja yake mawili. Kwa maana tumbo lake hakutanishi na mapaja yake mawili, analika mbali. Kadhalika mirfaqi yake hii, haya makwapa yake tunaweza kusema anayachanua fi sujudi, katika sujudi anazichanua kwapa zake, kwapa anazichanua, anazichanua, ni mirfaq anaitanua. Kadhalika tumbo lake haliweki katika mapaja yake mawili ya miguu. Warukuu, na katika rukuu anafanya hivyo hivyo, anatanua, maana yake hawezi kuziweka sawa katika nini, hii mikono yake anaitanua, anaitoa katika kwapa, kadhalika na tumbo lake analiweka mbali na mapaja yake ya miguu. Yajharu fi mawdi'i aljahr, kadhalika anadhihirisha katika sehemu za kudhihirisha, katika swala zile za jahria. Wa idha nabahu shay'un, na pindi kinapomkuta yeye kitu, ai idha tara alayhi, kinapozuka kitu kwake yeye, au asaba lahu shay'un, au kikampata yeye kitu chochote, fi salati, katika swala, sabaha, anasema subhanallah. Kwa mwanamme akiwa anaswali imamu amekosea, anasemaje? Subhana, wa inakuwa kama nini? Tambihan lahu, hali ya kuwa ni kumtolea tambihi yule imamu, kama wewe umesahau. Amma almar'atu, ama mwanamke, fatadhummu ba'daha ila ba'd, ana nini? Ana ba, yani fatadhummu, dhummu manake ni anajikusanya mwili wake, ba'daha, baadhi yake, ila ba'd, kwa baadhi nyingine, manake anajikusanya, hajitanui mwanamke katika kuswali. Watusirru fi salatiha, si kama mwanamume kama atajikunjua makwapa yake, tumbo lake ataliweka mbali na mapaja yake ya miguu, yeye atajikunja kiasi. Kadhalika watusirru fi salatiha, analeta kisiri katika swala yake, anasoma kisiri kuli ya swala zake zote. In kanat bihadrati ajnabiyin, akiwa katika nini, hadhara ya mbele, manake bihadrati manake ai amama ajnabi, mbele ya mwanamke, mwanamme kando, mwanamme ambaye haruhusiwa kumwoa. Kwa ina maana hatusoma kwa jahra. Ama ikiwa wako wanawake peke yao wanaruhusiwa kusoma jahra, haina shida. Wa idha nabaha, na pindi kitakapompata kitu yeye, shay'un, kitu chochote, fi salatiha, katika swala yake, saffaqat, atapiga kofi. Ndio ukaambiwa wewe mwanamke kupiga kofi ni alama za kike. Kwa mwanamke atakiwa ajikunje kunje, ajikusanye, kwa sababu hiyo kujikusanya kusanya kuliko kujitanua kama mwanamme. Wasema hadha yakunu astara laha, hii ndio jambo linakuwa ni stara zaidi kwake yeye. Kwa swala la kupiga kofi, anapiga kofi vipi? Anapiga kofi lakini si katika matumbo ya viganja kama hivi, yani kofi zinazopiga watu katika mpira au wakifanya mambo ya waa. Anapiga kofi kwa nini? Dhahrul kaffi, yani katika migongo ya kiganja, nyuku nyuma huko katika migongo ya kiganja, wala hapigi ndani ya matumbo ya viganja. Imefahamika? Kwa kupiga kofi ni alama za kike na ni tabia za kike. Kwa mwanamume akipiga kofi ushajifananisha na wanawake. Allahu a'lam biahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.